Vijana wetu leo, ndugu zangu Waislamu, asilimia kubwa haipiti wiki ila mbili, inawakuta kijana au unasikia au unamjua kwamba amekufa na overdose ya drugs. Labda unamjua au umesikia au unawajua katika familia yako wamekufa vyooni, wamekufa na overdose. Umma leo unapigwa vita kina mama, na kama sio sisi walezi ambao tupo manyumbani na watoto, hatukuanza kuwalea hawa watoto toka utotoni kumjua Bwana Mtume, umma unazidi kuporomoka, na masulia kubwa itakuwa ni sisi wazazi. Vipi tumewaacha toka utotoni? Kila mtoto katika nyumba ni majukumu ya mzazi kumjulisha ni nani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yapi aliyoyaamrisha mtoto ayafate, yapi aliyoyakataza mtoto akatazike. Leo angalia, tumeona alhamdulillah, kuna watu wanamshukuru Allah kwamba wazazi wamepata walezi ambao sio wao, ni telefoni za mkononi. Kwa hiyo kila mama amemkabidhi mtoto wake telefoni ya mkononi, akiwa masaa 24, baba na 50 zake, mama na 50 zake, na kila mtoto unaingia katika baadhi ya nyumba unakuta hawazungumzi neno lenye maana, kila mmoja na yule na iPad, huyu iPhone, au i nini, yule i nani, na mzazi iPad analipa, atalipa duniani huyo mzazi akiwa ni mama au baba. Hii iPad na ikusudia kabisa, atalipa duniani kuharibu watoto, na siku ya Kiyama kullu ra'in mas'ulun an ra'iyati, kila mchunga ataulizwa. Unafikiri wapo tu utakufa utaondoka bila hao? Unaondoka unawaacha, hawakuachi. Unaondoka unawaacha, hawakuachi. Siku ya Kiyama wanasimama wewe na wao mbele ya Allah na kusema, huyu baba, huyu mama hakutuongoza njia, aliacha iPad, WhatsApp zitulee, hakutufuatilia katika telefoni za mkononi, tunafungua nini, tunaona nini, tunasikia nini, ili mradi tumepata sisi nafasi ya kuacha watoto wasitufanyie faudha fil bait, wasifanyie fujo manyumbani.